Dagaa. Kuna joto la ajabu. Lazima uwe na shuka la pink. Naniona hamnioni? Eh. Hii ni skirt. Go to the vacation. Show my fancy eyes. I love it. Ah! I'm so addicted.
Thank you.
Za jioni guys, so nimetoka kazini. Nikacheze. So guys, let's go. Leo ninavyoenda kwenye hiyo concert, naenda kuvaa hii skirt. Hii ni skirt. Ni kama sketi, ni kama mini skirt, lakini inaitwa skirt kwa sababu ina suruali na kisketi kwa mbele. Kwa hiyo haitwi skirt, inaitwa skirt. Okay? Be young to be sexy. Top yangu hii hapa, naenda kumatch na hiyo hapo. Perfect. Naenda kuvaa hizi boots za Loewe na kale ka skirt, ka skirt na ile top. Na kwenye upande wa handbag, Burberry. So I'm going to wear this Burberry purse. And yes, let's go to the show. Sometimes nitakuwa na lose concentration. Unajua nimechoka kwa sababu ya kazi, okay? But babies, we must vlog and we must go to the show. Show must go on. Dior kwa natumia kupaka kwenye mwili wangu wote, kwa unaweza uka screenshot kama unapenda, unaweza ukanunua, okay?
24 seconds, yeah, you better not stop. You got 24 seconds.
Nilikuwa na booking Four Seasons lakini nilikuwa nimeshachelewa, wameshafunga kila kitu, but at least niweza kupata chai. Yeah, so good night guys, see you tomorrow. Tunaenda kwenye yacht boat day.
Good morning guys. So nilikuwa kuelekea kwenye mji mwingine Shenzhen kwa ajili ya yacht. Unajua ile feeling ambayo unataka kufanya kitu kwa muda mrefu, but bahati mbaya hali ya hewa haikuwa nzuri siku hiyo, so
Hi guys, so nipo kwenye yacht already and right now ninatakiwa nikabadilishe nguo nivae swimwear. Sasa tunaenda kufanya unboxing. Unboxing. Oh. Kwa hiyo naenda ku unbox my Chanel scarf. Nimenunua Chanel ambayo naenda kuvaa na Monalisa_gio brand, my swimwear. So now naenda kuvaa. Hizi hapa ni receipt. Ukinunua mtandio unapewa receipt, and then huu mtandio unakuja kwenye haka ka bag. Oh my god, it's so cute. Very very cute. Oh my god, jamani hii boti mbona ina shake hivi, naogopa. Ina Chanel logo here. So you can see the Chanel logo. Oh my god, I like it. It's very cute. It's pink. Inaenda kumatch na my swimwear. So this. Love me, you permission. Yes, love me, you permission. You permission. Okay, you guys like it? Swimwear yangu hii hapa ya Monalisa_gio. Hii ni brand yangu jamani, inaitwa Monalisa_gio. So I'll be back, okay? I'll be back, labs. Mwah. Guys, tunakuja kula dinner kwenye restaurant inaitwa Intercontinental, and then nitakuwa naelekea nyumbani.
One thing about me, I love vanilla. Mnajua ninapenda vanilla, so nikala na meat and I went back home.
Ice cream niagiza chakula very good, nikala nikaenda zangu nyumbani. Good morning. Nilirudi kazini siku hiyo, makeup yangu inatumia takriban saa moja na nusu.
Sasa huu ni muda wa kumaliza makeup kila siku. Ninaelekea kushoot, niliorder breakfast and yeah.
Nilikuwa na njaa sana, kwa hiyo nikaamua kuagiza chakula na mkate and ina ladha nzuri sana ukijua unaijua.
After that walivyomaliza nikawa ni naelekea. Huyo hapo nyuma yangu ni stylist wangu.
Nyuma yangu hapo ni stylist wangu, mwangalie uso wake.
So yeah. Anyway.
So guys, naenda kushoot now. See you later. Muda wa kula tena. Wish me luck.
Outfit check. Hapa ndo nguo yangu ambayo nilikuwa nimevaa siku hiyo kazini, and hizi hapa nguo zote ambazo nilikuwa nimeshoot siku hiyo ziko nguo 65.
Nusu kabla hujaenda kula lunch, unashuti nusu na baada ya lunch unamalizia nusu. Yep. Msichana kama unavyoniona hapa niko kama inspo. Alright, nilikuwa nimeshuti nguo 30 and then ulikuwa ni muda wangu wa lunch, chakula. Jamani, chakula cha Kichina, don't worry. I love it. So baada ya hapo nilienda kupumzika and then after that natakiwa nirudi tena kufanya makeup ili niende kwenye round 2 mpaka saa 1 jioni usiku. Oh my God. It's not easy at all, but jamani, ndo hivyo nikapitia IKEA kununua vitu vya ndani, nimenunua vitu the whole shop, yani kama nimenunua duka zima. Nikasikia njaa nikasema okay, let me go and eat something. Jamani, hii ni receipt ya vitu vyote ambavyo nilikuwa nimenunua siku hiyo. Nilitumia a lot of money. Uzuri wake wanauza chakula, so I had dinner and all that. Hivi vyakula vyote sio vyangu. Hello, hello, hello. Don't take it serious, okay?
Everywhere you could sleep in this house is on my bed. Where? Well.
Za mchana guys, so asubuhi nilienda kwenye visa and then leo nilikuwa sina kazi, kwa hiyo nikaamua kwenda kwenye restaurant. Unajua zile restaurant ambazo ukienda pale moyo wako unafurahi, yeah? So this is one of them. And anyway, their food is very nice. Iko Guangzhou. Yep.
So nimekuja lunch. Sijui kitu gani kinaendelea kuhusiana na mimi na ice cream. I'm so addicted. Yani nipo addicted na vanilla ice cream. So good. Cheers. So now tuna cheers kwenye nini? Tuna cheers kwenye luxury life, tuna cheers kwenye good life, kuenjoy na kwenye maisha marefu, right? Yes, so cheers lives per receive. Jamani, napenda ice cream. Ni vizuri kula ice cream kabla ya kula chakula au ni vibaya? Actually people eat ice cream wakishamaliza kula, but mimi wakati nasubiri kile chakula niletee vanilla ice cream. Okay, thank you. Good morning guys. So nimeamka and nipo very very sleepy, najisikia usingizi. Nitafanya makeup first, naenda kuoga and then nitafanya makeup. Baada ya hapo nitaenda jikoni, nita arrange jikoni. Sababu sasa hivi ni mchana, you can see it correctly. So nina kikapu changu special kwa ajili ya mambo ya kuoga. Cha kwanza nina shower gel hapa, ni Christian Dior, and then nina shower gel mbili ambazo ninatumia currently. Hii hapa nahisi nimetumia sana. Hii hapa ni kutoka kwenye Le Labo. Hapa brand inaitwa Le Labo. So yeah, and then nina makeup remover, Chanel makeup remover ambao unatumia kuondoa makeup first kabla hujaosha uso wako, okay? And then ukishaondoa uso wako, ukishaosha, then natumia hii hapa cleanser, like hapa ni kwa ajili ya Chanel pia ni kwa ajili ya kuosha uso baada ya kutoa makeup. And then hapa nina shampoo. Muda mwingine ninaoga nikiwa sina wigi, huwaga ninaosha nywele zangu na shampoo. Hapa shampoo nimenunua kwa Evada. Then niki brush my mouth natumia hapa baada ya ku brush my mouth conditioner sometimes. So and then ili hapa ni la kusugulia mgongoni, like kama ufiki mgongoni you can use this, so cute, like very very cute. So natumia hii hapa kwa ajili ya kusugua mgongoni, okay? Dodoki. Msichana unatakiwa utumie dodoki, okay? So you know, huku and then unaweza ukasugua sehemu yote, ndio maana sehemu mbili za kushikia. So but anyway, you can use anyone you like. This is it. So tuenzetu. Nimemaliza kuoga and I need a towel. Today Kabla ya kitu chochote kwenye uso wako unatakiwa upake primer. Nimeshapoteza mfuniko, so but anyway, process ya pili ni foundation. Rule number one, nahisi msiwe mnaweka foundation nyingi kwenye uso, okay? Just small foundation is okay. Weka foundation nyingi kwenye uso nahisi una sweat sana, but that's my experience. Sijajua kama watu wengine mnapendelea foundation, but mi ngozi yangu huwa sipendi kuweka foundation nyingi. Concealer, okay? Manguli wa mapenzi ila mimi sitaki, nataka kwako. Nikipaka concealer humu, hii concealer inasaidia kwa mfano ukiwa umelala and then hujaamka vizuri, right? Yani una hii mistari, so inakusaidia ku blend it kwa ajili ya kunipa ile snatch look a little. Makeup zangu nafanya very very different. So unatakiwa uache ikauke kidogo, like kukauka, sijui tunaita kukauka or what, but mwanamke brush guys is a must, okay? Hii hapa natumia hii hapa ya niwe wako uwe wangu, mistaki kuwa kama yule, as many as you can. Kwenye swala la makeup usige mtu, fanye inachowezekana kwako, okay? Kila mtu ana sura yake. Unaweza ukafuata tips but sio lazima ufanye exactly kama watu wanavyokuambia, utakuwa sana. The next process, chini ya macho, okay? Eyes. Poda nyeupe chini ya macho, usiogope kupaka poda nyeupe chini ya macho, paka. Inasaidia ku light up your makeup. And this nataka pinky pinky, much pink on the edge. Hey guys, sasa nimeshamaliza makeup and then now tuenze kwenye unboxing. Napenda unboxing for real. So this is the first pair. Very cute. I love it. Sikuvifungua na mwezi kama mmoja vimekaa ndani. Sijawahi kuvifungua. Nilikuwa niko busy, but okay. These are the shoes. This is Loro Piana shoes. Very very cute. And yeah, mimi sio mpenzi wa viatu vya design hii, but nitakuwa na vivaa like nikiwa sitaki kuvaa sneakers, nitakuwa na vivaa hivi viatu, okay? So but as a girl, I think I need one pair of this. Hapa ni kama gold hardware, like it's like this is a gold or silver. Okay, let me check, let me confirm. This is like a gold. This is like gold. Nilinunua kwa size that nimenunua size 38. Ukiwa unanunua viatu, kwa mfano unavaa size 39, nunua 38.5 or 38 kwa sababu baadaye baada ya muda vinatanuka, okay? So after time. So the second pair is this baby vintage whatever, but I love it. It's from Burberry. So this is my second pair of shoes. It's from Burberry. I love it. Gosh. Give it to me, give it to me, bang bang. Nilikuwa nataka viatu kwa muda mrefu from Burberry. Nilikuwa navitaka viatu kwa muda mrefu lakini walikuwa hawana size yangu. Mwisho siku personal shopper wangu akaniambia wamepata size yangu. So yeah. Oh, look at these girlies, guys. This is very fashionable shoes. Like they are very very cute. I feel like if you love fashion, this is for you. They are like kitten heels, but it's very very cute. I love it. Love it. Love, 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 love. Love them so much. Na vipenda viatu jamani, vimekaa kama manyoya manyoya. Unaweza usivielewe, but kama unapenda fashion and all that, this is for you. Kama unapenda mambo ya fashion, okay? Period. So I really love it. So this is the second pair I got. My third pair is this baby is Bottega. Na pia nilikuwa navisaka pia for a long time. Ngoja niwaonyeshe ni drama. Oh my God, look at this. So cute. Summer is coming, guys. Summer is coming. Summer inakuja, iko kwenye kona, so we need some colors, girls. We need to go to the vacation with colors on. So, oh my gosh, so cute. If you love shoes, you already know what I mean when you look at them. Do you guys understand this? They're so cute. So yeah, from Bottega Veneta, I love, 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 love them so much. So I'm going to rock them this summer, okay? Na pia nilikuwa navisaka pia for a long time. Ngoja niwaonyeshe ni drama. Oh my God, look at this. Ah, so cute. Summer is coming, guys. Summer is coming. Summer inakuja, iko kwenye kona, so we need some colors. Girls, we need to go to the vacation with colors on. So, oh my gosh, so cute. If you love shoes, you already know what I mean when you look at them. Do you guys understand this? They're so cute. So yeah, from Bottega Veneta, I love, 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 love them so much. So I'm gonna rock them this summer, okay? Hii perfume jamani, watu ambao wako TikTok, kuna siku niliingia TikTok live and then nikauliza watu kwamba nifanye nini, nataka kununua kitu, ninunue perfume, ninunue earrings. Watu wakaniambia kwani nenda dukani kanunue perfume, kanunue perfume. Tukavote all of us kwamba ninunue perfume. Guys, guess what happened? I was live streaming. Nilivyoingia LV store, the girl, like the seller, akaniambia like, no, hauruhusi kufanya live streaming. And nikamwambia, I'm not live streaming here. I've been live streaming since outside and then nimeingia hapa, I'm still live streaming. Akaniambia, no, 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 no. Akamuita manager. Manager akaniambia, no, no, it's no problem, you can continue. I'm like, girl, what? You see? Shut up. Because it's like I'm advertising this brand, but at the same time, it's not like I'm doing it. But TikTok is not allowed to do that. So the moment I showed the box, immediately they restricted my life. But don't worry, guys, we back. Watu ambao wako live with me, they know that the tea. So I just decided to give you guys also on YouTube the tea. TikTok people know about it. Kwa hiyo nilinunua perfume. I already used this perfume so many times. So, so, so many times also. So I just decided to buy again to restock perfume, especially this baby rose. I love rose smells. Period. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo. Nikanunua perfume. It's very good. Smells so good. Everything is just perfect. I love it. Okay. All right. So he's so cute. Ah, very, very cute. I think you guys know about it. So I love it. I fall in love with it since the first day. I fall in love with you the first day I saw you, my darling. I fall in love with her. Very, very cute. Okay. Oh my gosh. So good. Mnaiona? Very cute. Inanukia very expensive. Inanukia. Okay, unataka kunukia vizuri? Screenshot this. Screenshot. So this is what we got for this month. So stay with me to know what we are going to get in June. Period. Every month napenda kuwa na kitu kingine. So stay with me. Usubscribe, ulike na ubaki na mimi kuweza kujua vitu gani tunaweza kupata June. Love you, babe.
Alafu nimeshatengeneza kucha mpya. Kwa ambao mlikuwa mnaangalia TikTok live yangu nilionyesha, kwa sababu niliingia TikTok live akati nilikuwa saloon, so very cute. Sasa hivi naenda kunyosha nywele zangu and then maybe nataka nibadilishe kamera. Nimesikia rafiki yangu aliniambia kwamba hii kamera ninayorekodia kuna kubwa yake imetoka, so nataka nikabadilishe, maybe nitaenda. So natumia hapa set ya Dyson kunyosha nywele zangu. Inatumia nywele mawigi, nywele za kawaida like oh. Kila kitu, mfuniko wake ni nzito, but anyway, so period. Unganisha now kwa sababu natakiwa ninyoshe mawimbi. Nanyosha mawimbi tu machache, sifanyi too much. Ukitaka kunyosha mawimbi, hii hapa ni ya kunyosha kufanya nywele yako iwe straight, hii hapa ni ya kufanya mawimbi, okay? So ni wewe maamuzi yako. So nitaenda kutumia hii hapa. And then after that unabonyeza, jinsi ya kubonyeza unakishusha hichi hapa kidede chini, pap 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 pap, unakishusha chini, so and then unachomeka and then una lock. Wameshakuwekea hadi alama hapa ya kulock, so una lock and then yeah, plug. Inatoa kama upepo. Mawimbi yangu haya tayari. Na niunguza. Okay, ngoja ngoja ngoja. Nanyosha zote and then I'll be back. Okay?
Nimemaliza and this is a resort. Per, najiona kama mimi niko salon. So nimefanya nywele zote zime Like nimebadilisha style ya nywele and come, come, come more. Paka wangu analia. More, come, come and say hi to mama YouTube. So jamani, nimenunua ya mashuka juzi, nilienda majuzi juzi hapo nilienda shopping ya kununua vitu vya ndani. So come, come, come here, come here, come here. Jamani, msalimieni. Haya, sema hi More. Sema hi. Yani ni ana kimbelembele Moa. Akiniona nina vlog, ninafanya kitu chochote, ninaongea na simu, lazima asogee. What do you want? Unataka kusalimia YouTube? Haya, geukia kule mbele. Mwambie hi YouTube. Hi. Hi. Kwa hiyo nimenunua mashuka haya hapa. Hizi napenda shuka ambazo zinakuwa full sets. Sijui nimenunua mashuka mangapi kiujumla, but yeah, kwa natakiwa niyachukue hapa niyapeleke kwenye changing room. Twenzetu tukapange mashuka. So right now nishamaliza ku arrange mashuka, twendeni jikoni. Natakiwa nikaweke unga ndani ya bakuli. Twenzetu. Full. Okay. As a girl lazima uwe na shuka la pink, okay? Is a must. No, natania bwana. Ni mapenzi yako. Kama unapenda, ngoja nichukue mkasi, nashindwa kukata na kucha ndefu. Pink. Usije kusema mbona hujai kuwa na mashuka before. No, nina mashuka. Na mashuka sita nimeyafua yote leo. Mashuka sita yote yako nje yameanikwa. So haya ni mapya na kitandani kwangu kuna shuka silifungui, lina mito na duvet la. So tutaweka hapa this corner. Shuka la kijani. Mimi napenda bwana rangi rangi. Kuna watu wana mashuka meupe tu au wana mashuka ya kaki peke yake. Jamani, don't be boring. Don't be boring girl. Achana nayo mambo ya clean girl aesthetic. I need colors, okay? Anyway, shuka la kijani. Mara nyingi wakati nikitandika mashuka nachanganya, like na mix mix mix. Ili nachanganya labda ili na la maua lake na mito yangu pia ina maua, so it's like it's giving classic vibe, okay? Okay, shuka la pili hapa likae chini, ili hapa likae juu kwa sababu ni dogo. Twenzetu, ngoja nikatekate quick. Unaweza ukaendelea kupenda matatu yote ni meupe, so ha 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 no. Lieke. Ukienda kitandani kwangu sasa hivi nimetandika shuka kama hili. Same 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 color, same bed, same pillows, kila kitu ni same. So I don't know, nilinunua mawili tofauti but by mistake ukajikuta wameniwekea same. Sikuwa na muda wa kurudisha, so but anyway, it's not bad. It's not bad, my loves. I can still use them both. So right now nishamaliza ku arrange mashuka, twendeni jikoni. Natakiwa nikaweke unga ndani ya bakuli. Twenzetu. Kabla tujaenda tunapoenda jikoni, nilikuwa nataka nionyeshe sehemu ya bags zangu. Kuna moja, mbili, tatu, nne, tano. Zipo space tano kama hizi ambazo nimeweka bag mbele, nyuma, mbele, nyuma, mbele, nyuma. Okay, but nilikuwa nataka niulize kitu kimoja. How do you guys keep your handbags? Mnaziweka zikiwa ndani ya cover zake au mnaziweka zikiwa nje ya cover zake? Nice, before nilikuwa nazitoa nje ya bags, yani ya hii cover yake, lakini kama unapenda designer handbags and you want your stuff to last longer, I feel like unatakiwa uziweke ndani ya cover ili ziweze ku okay, mtu mwingine anasema ni leather, zinatakiwa zi breathe, but at the same time it's like ndani kwangu hakuna joto kivyo, kuna AC and nahisi nikiziweka ndani ya cover na kuwa na inazi protect very well kuliko nikiziweka nje ya cover. Do you understand what I mean? And then especially ukinunua bag very expensive, you need to treat them, you need to take care of them too. Like unatakiwa take care where unazipack like expensive bags, okay? Umeona zinakuwa ziko, unakuwa unaziprotect very well na pia huwezi kupoteza hivi vibagi vyake. Ukiwa unaviweka pamoja moja huwezi kupoteza. Ukiwa unataka kuvaa unatoa unaweka, au ukiwa sometimes unataka ku vlog then unaweza ukaweka ndani ya bag. Kwa mfano hapa nikifungua, you see this one, she cute. So hii bag inabeba vitu vingi. This is Bottega. Hii ni Bottega bag. Inabeba vitu vingi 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 mno. Yani msioni hivi inatanuka, so but it's very cute bag. Kama unapenda bags, just screenshot. Alafu hichi hapa kidude kinauzwa Bottega pia. Wanauza dukani. Kinauzwa separate with the bag. Ukitaka kuweka jina lako kwenye your handbag, Unaweza ukanunua. Hichi peke yake sijui kinauzwa shilingi ngapi? Nitaje bei nisitaje? Kinauzwa kama 300,000 hivi au sijui, sikumbuki, but anyway kinauzwa, yeah, but it's very cute, okay? Pia natakiwa niweke another bags juu, natakiwa niziweke ndani ya cover guys. I'm so exhausted, so nimechoka, but anyway tuziweke ndani ya cover kabla hatujaenda huko jikoni, kabla sijaenda kula. Oh my god, time is already night. Njoo tuweke bag zangu za kutravelia. Okay, kwa muda huu ninazo tatu, na two Rimowa and hii hapa LV. Hii hapa ni ndogo yake, lakini nikianza kufly private jet sita, nitanunua sita ambazo nne zitakuwa kubwa afu mbili ndogo. But for now business, first class, economy, jamani, unatakiwa na bagi at least mbili ili uepuke masumbuko. Kumbuka kuna kale kabagi kadogo ka kubebea like stuffs, the carry on kale the small ones. Wasichana tunapenda mambo mengi, vipodozi nini umo. So ndani ya mifuko yake. Hii hapa ni kwa ajili ya ile hapa dogo, kwa ajili ya kuprotect na vumbi na mambo yote, okay? So don't worry, unatakiwa utunze mifuko yako. So naanza ili dogo, tuanzie chini, toka chini kwenda juu, toka chini, toka chini, toka chini. Ushakununua kitu afu kikakufanya ukawa unakuwa insecure kwa sababu ya hela, ni hiki kibag. Yaani mtu akigonga anaambia, "Oh please, my bag, please touch it slowly." Natania msee mkaanza kusema, "Oh, dada analinga na mabegi yake." Hey, I'm joking. Kwa yes, our first bag ili hapa Rimowa, ili hapa la silver. Sija nikavunja ile bag lenyewe. So it's gonna pack everything. Mabegi ya Rimowa yako very good, but watu sijui airport wakiona umebeba Rimowa wanaanza kuyatupa tupa tupa tupa, yanakuwa yanavunjika vunjika. But ndio maana ukifika airport, kitu cha kwanza kabisa nikikushauri, kitu cha kwanza ukifika airport, the first thing unatakiwa ukafunge begi lako pale, ukazungushie. Sasa kama likiwa ni begi ambao unalipenda, unatakiwa ukalizungushie yale makaratasi meupe yale wanaozungushiaga kwa ajili ya kuliprotect, okay? Wanatumia kuwekea nguo. Nguo zangu zote naga naziweka kwenye ile hapa silver Rimowa. Imani, okay, now we get bagi la pili nalifunga. Waga nguo natumia kuweka huko umu. So mnaniona hamnioni? La tatu ni ile hapa. Napenda sana maroon, yani ni rangi ambayo ninaipenda. Ili hapa ndo nakaa humu. Liweke kwa style hii, liingie kwa hivi and then niweze kulilaza. Yeah. Sasa liingie matairi. Ili hapa bagi nilinunua design hii kwa sababu moja, kwa sababu ya kuweka my other handbags. Ukiwa una travel, bags zinakuwa zinajikunja kunja. I don't like it. Sipendi mabegi yangu yajikunje. So nilinunua ili lenye shape hii ili niwe naweka mabegi na viatu. Ukiniona mimi nimebeba ili begi li, mara nyingi huwa naweka viatu na my other handbags. Okay, na mawigi na nini nini na nini nini na shower gels and everything. Huwaga naviweka huko. Hapa ni kuyapandisha haya mabagi huko juu ya kabati. Sisi wasichana wafupi, okay? Don't forget kununua hichi kidude. Uweke chumbani kwako kwa ajili ya kupandia, kwa unaweza kuweka vitu vyako, okay? Okay. Yes, so naenda kuchukua. Mnaniona guys? Mnaniona mnioni? So naenda kuchukua hili hapa. Tunatakiwa tulipeleke juu. Okay. Ah! Mama. Wewe mimi nina nguvu guys. Hapo ndo nitakuja ku arrange jikoni, okay? Muda unaenda, watafunga dinner. Nimefika. Ka. Yeah. Okay, so now tunaenda kwenye nimebeba, kwa sababu ni quick quick, nimebeba ka bag. So my Chanel purse, I really really love it. Na yeah, it's very simple. Sema yani katika bag zangu hii ni bag ambayo inanipa wakati mgumu kwa ajili ya kui take care kwa sababu iko very smooth. Sijui hata nilinunua hii bag kwa ajili gani na ninapaka, but I think I fell in love with the color. Nilipenda rangi yake, but anyway, don't worry about that. I hope girls mnaelewa. Like for real. For real.
It's very painful. Oh my God guys, naenda kula and then chakula kishatumwa. Nishatumia chakula nyumbani. So what to do? But anyway, tunaenda kula. Nitaenda kula kitu kidogo. Little, kwa sababu natakiwa ni vlog, natakiwa ni ile. Nishasema naenda dinner. Oh, thank you. Ujue kitu ninachokipenda kuhusiana na Didi za China ni kwamba ninapata maji. Like free water. Maji free. Tena maji sio moja, mawili. Like perfect. Unakunywa maji mpaka unajisikia. Afu sasa nina njaa, siwezi kunywa maji, but anyway nitabeba ya maji. Nibebe nisibebe, nibebe nisibebe. So soon nakwenda kufika. Haya mataa jamani. Yananiumiza macho. So ninaenda kufika. Guys, nimefika DJI store, tena kuangalia kama wanazo.
I wake up to five for my earnings, you're in my mind.
So wameshanunua yote, ishaisha. So nime order, natakiwa ni order online, so nitaenda ku order online. Itatumia wiki moja kufika. So my next vlog nahisi nitaonyesha and then maybe nitafilm, nitachanganya na hiyo. And then maybe nitafanya hii hapa giveaway or nitampa mtu. Ukija kukaa mwenyewe hapo, oh my God. So beautiful. China wana vitu vyao ambavyo wenyewe ndo wanajua wenyewe, but this is so cute. Let me take some selfie.
So stop for a sign, the reason why.
I like it. But tuongee reality. Right now China is very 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 hot. Yani ni kuna joto la ajabu. Anyway, I'm so sad. Earrings zangu sijazipata. So right now inabidi turudi tuweze kutafuta earrings together. Inabidi tukatafutia hereni zangu kwa sababu nilikuwa nimekimbia faster kuja kununua kamera kabla hawajafunga. But by the way, why nimevaa hii jewelry mkono mmoja? So guys, it's time to
乘坐扶梯，请妥善保管随身物品等靠近梯级，防止缠绕卷入，以免引发电梯故障 及安全意外。
Hello. Hi. Oh my God, this no, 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 don't come closer. So cute. Hi. He's so cute. Okay. It's got the little birds. It's like Jamaican restaurants. Okay. I'm going to order, but leo sijisikii kula salmon, so nitaenda kuorder kitu kingine. Well done. Well done. For sure. Ngoja nimtypie well done, maana hawachelewi kuletea mimi vitu ambavyo sivielewi by the way. Kwa hiyo ukiwa umekuja China kama hujui lugha usipate shida. So you don't need to worry about it. Unakuja tu unatumia yeah, wajidao pilau. Okay, wait, let me show. Jamani, kwa hiyo inaitwa pilau hadi kwa Kiswahili. Let me see. Mona kaniuliza kama ni, yeah, kaniuliza kama ni beef pilau. Kama Kiswahili. 我不要水果，不要。Only vanilla, vanilla, okay? 你知道吗？Okay.
Okay.
不要水果，这个现在给我。谢谢。So guys, all right, thank you. Okay. Wameshaniletea chakula, nimeorder wali. Wali umekaa kama pilau and then hizi hapa ni kama try. Guys, do you see this kijiko? Hichi kijiko ni kikubwa guys, for real. I can take it. My mango juice, but they didn't put ice, so I need to call them and add ice on it.
24 seconds, yeah, you better not stop.
Okay.
You got 24 seconds, can you?
Jamani, sasa nipo jikoni kama tulivyokubaliana, so ninaenda kuarrange vitu vya kupika. Mamangu aliniletea unga wa ugali. Nilivyokuwa shule, I really hated ugali so much. Nilikuwa nachukia ugali so much, but now nipo China, I'm really craving it. Like ugali, sijui nini, vitu vyote, maharage, vitu ambavyo nilikuwa nachukia chukia chukia chukia. Right now is my favorite, okay? Ukishakaa nje muda mwingi unaanza kubadilisha taste. So actually naenda kuweka humu kwa sababu I feel like humu iko more safe kuliko other place, right? Jamani ni mzito unga wa sembe. Hapa Oh my God, huu hapa ndo unga wa sembe, okay? Unga wa ugali. Natakiwa nimimine unga wangu wa ugali kwenye container, okay? Jamani, from Tanzania to China. Ugali na utesti vizuri, maana sio huu ugali umepanda ndege, okay? Sasa hivi kuna joto, kwani umevaa hili dude? No, nyumbani kwangu kuna AC sana, like so I'm feeling cold. Ndio maana nimekiangusha tu usikie mamangu, vunja, angusha, utanunua vingine. Inabidi ninunue ile nani ya kuspray ya kutoa ya maneno. Cute. Unga wa ulezi nahisi umesagwa like fresh, umechanganywa vitu mbalimbali. So dagaa. Actually napenda dagaa guys. Dagaa ikipikwa na ndimu vizuri, everything is very perfect. Kwenye kidude cha kuwekea mayai, tushaweka mayai yote That's all. Tada! So hapa samaki wakavu wapo wengi, wapo wengi. Ukiwapika na nazi, perfect. Hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa natakiwa ni arrange jikoni leo ambavyo viko vimekaa, so yeah. Twende sebleni tukamalizie. Babes, nimenunua hichi kingazi. I think it's cute. Ukiwa unaweka vitu unaweka sehemu ya dining, kama una small dining kama hii hapa, unakuwa unaweka even big dining. Unaweza ukaweka jikoni au unaweza ukaweka karibu na dining. It depend with your aesthetic. Oh my God, nikiwa naongea bila mziki I feel so lonely, like oh my gosh, I want the music. Hapa ndo nimefikia mwisho wa vlog yangu. Nimekuwa na vlog na nyinyi wiki nzima hii, okay? But don't worry, on my next vlog nitapiga story zaidi. I think nitauliza watu on my Instagram kwamba nipige story kuhusiana na mada ipi wakati ninapika. Unajua ukiwa jikoni, I don't want to be bored. So nitakuwa napiga story on my next vlog. It's going to be story after story while I'm cooking for you, okay? So don't forget kuja my YouTube and then usubscribe.